Pili ambalo huwakanganya wanafunzi, kwa kutoa mifano, onyesha uhuru wa mshairi katika shairi. Uhuru wa mshairi ni idhini ya kutumia msamiati apendavyo ili kufikia malengo yake.
Dunia yanishangaza kwa mikiki na miujiza, yajaa sana kuwaza, ama nitajiumiza. Kwa maovu kuigiza, nimejigeuza pweza. Mola naomba yajaza, nanuia kuwa mwema. Leo nisipokazana, kesho nitakula nini? Nitawakidhije wana? Nitakuwa mtu duni. Riziki takuwa sina, nitaitwa mkunguni. Moto najipaliani, heri nijikuze sasa.
Katika kueleza uhuru wa mshairi, mbinu zifuatazo zinaweza zikatumika. Tukirejelea huo ubeti, mshororo wa kwanza, mshairi anasema miujiza badala ya miujiza. Kwa hivyo mshairi ametumia mbinu ya tabdila, amebadilisha sauti katika neno. Pili, tukirejelea huo ubeti, mshororo wa tatu, mshairi anasema takuwa badala ya nitakuwa. Mshororo wa pili, mshairi anasema nitawakidhije badala ya nitawakidhi aje. Kwa hivyo mshairi amefupisha maneno. Hiyo ni mbinu ya inkisari.
Bye bye masaibu, msipende kunigasi. Nitavisoma vitabu, mitihani niipasi. Nigeuke mahabubu na mtu asomuasi. Hayana ya wasiwasi, yenu nyingi hayawani.
Mbinu ya tatu, rejelea huo ubeti, mshairi anatumia neno bye bye ambalo limetokana na neno la Kiingereza bye bye. Mshairi amechukua neno la Kiingereza na kulipa maendelezo ya maneno ya Kiswahili. Kwa hivyo hiyo mbinu ni ya utohozi ama kuswahilisha maneno.
Nimeona kijua kinawaka kama jahanamu. Nimeona jembe lainuka linapohujumu. Nimeona mkulima akiwa mbioni.
Nne, mwanafunzi rejelea huo ubeti, mshairi anasema nimeona kijua. Kwa hivyo hilo neno kijua, nimeona kijua kinawaka kama jahanamu. Anatumia neno kijua badala ya jua. Kwa hivyo hiyo ni mbinu ambapo mshairi amerefusha neno jua. Kwa hivyo hiyo ni mbinu ya mazida. Tano, rejelea haya maelezo mwanafunzi.
Nampigia huyo minista simu, kakubali kunipa hiyo contract.
Mshairi amechanganya Kiswahili na Kiingereza kwa kutumia maneno minister na contract. Kwa hivyo hiyo ni mbinu ya kuchanganya ndimi. Sita, mshairi anaweza akatumia kikale ama msamiati wa zamani. Kwa mfano, mshairi anaweza akasema mtima badala ya moyo, waimbile badala ya waliimba, sachi badala ya siachi, pamwe badala ya pamoja. Saba, mshairi anaweza akatumia vilugha vya Waswahili ama wazungumzaji wa Kiswahili wanaoishi kwenye visiwa vya Afrika Mashariki kama Pate, Mvita na Lamu. Kwa hivyo mshairi anaweza akatumia lahaja. Kwa mfano, akasema ndoo ama ndoo badala ya njoo, wayuzi badala ya wajuzi, tungu badala ya chungu. Kwa hivyo kwa muktasari, mwanafunzi, ukikutana na hili swali la uhuru wa mshairi, utatakikana kutafuta mbinu zifuatazo kama zimetumiwa: tabdila, inkisari, utohozi, mazida, kuchanganya ndimi, kikale ama lahaja. Swali la tatu ambalo huwakanganya wanafunzi, mwanafunzi ameulizwa andika mbinu za lugha zilizotumiwa na mshairi. Mbinu za lugha ni tamathali za usemi ama ni mbinu za mwandishi.
Rejelea huo ubeti, mwanafunzi.
Dunia yanishangaza kwa mikiki na miujiza, yajaa sana kuwaza, ama nitajiumiza. Kwa maovu kuigiza, nimejigeuza pweza. Mola naomba yajaza, nanuia kuwa mwema.
Mshororo wa kwanza, mshairi anasema dunia yanishangaza kwa mikiki na miujiza. Kwa hivyo dunia imepewa sifa ya kushangaza ambayo ni sifa ya kibinadamu. Kwa hivyo hiyo ni mbinu ya tashihisi. Vitu vinapewa sifa au tabia ya binadamu. Pili, rejelea huo ubeti, mwanafunzi. Mshairi amesema,
Jongoo nimemtupa na mti wake pamoja, sitataka tapatapa, ninaitafuta tija. Nyingi pigeni malapa, hatavishwa makoja. Kuna siku itakuja, mtakuja kuhiliki.
mshororo wa kwanza, jongoo nimemtupa na mti wake pamoja. Tunajua kwamba anarejelea methali usitupe jongoo na mti wake. Tatu, rejelea huo ubeti, mwanafunzi.
Mke mwema ni johari, yenye furaha daima. Awe hasa na saburi, na adili na huruma. Hata ukiwa fakiri, hutimizi pato jema. Utaona tajiri, maliki dunia nzima.
Mshororo wa kwanza, mke mwema ni johari. Kwa hivyo mke mwema analinganishwa na johari. Mshairi amelinganisha vitu viwili kwa kutumia neno ni. Kwa hivyo hiyo ni mbinu ya istiara. Pia mshairi ametumia taswira ama picha inayojengwa na mshairi katika kutoa ujumbe wake. Mke mwema analinganishwa na johari kwa kuwa ana furaha, ni mwadilifu na pia ana huruma. Tano, rejelea huo ubeti, mwanafunzi.
Jukwani naingia, huku hapa pasokota. Kwa uchungu ninalia, hii tumbo nitaikata. Msiba mejiletea, nimekila kisotakata. We tumbo nitakupani, uwe umetosheka.
Mshororo wa mwisho, we tumbo nitakupani, uwe umetosheka. Mshairi ametumia swali la balagha. Haya ni maswali yanayochochea msomaji ili kumzindua upya. Swali la nne ambalo huwakanganya wanafunzi, mwanafunzi ameambiwa eleza umbo ama muundo wa shairi. Umbo ni sura ya nje kwa jumla. Kwa mfano ukiambiwa mwanafunzi, eleza umbo la Mwalimu Kigogo, je, utasemaje? Utasema ni mwembamba, ni mweusi kama makaa, ana nywele ndefu za singa, ana ngozi nyororo kama pamba na kadhalika. Kwa hivyo unapoeleza umbo, mwanafunzi, kumbuka ni sura ya nje kwa jumla. Pia ni bahari ama ni aina ya shairi. Kwa hivyo katika kueleza muundo, utaeleza sifa za shairi. Kwa mfano, vipande. Kila ubeti una vipande vingapi? Mishororo. Kila ubeti una mishororo mingapi? Vina. Je, shairi lina vina vya kati na vya mwisho? Angalia mizani, mwanafunzi. Angalia idadi ya mizani katika kila ubeti. Angalia mshororo wa mwisho. Je, huo mshororo ni mfupi? Je, umerudiwa? Ikiwa umerudiwa, basi huo mshororo tutauita kibwagizo. Ikiwa huo mshororo wa mwisho haujarudiwa, basi tutauita kimalizio. Pia mwanafunzi, angalia beti. Je, shairi lina beti ngapi? Kwa hivyo kwa muktasari, mwanafunzi, ukiulizwa kuhusu umbo, eleza sura ya nje kwa jumla. Yaani, rejelea bahari ama aina ya shairi. Ukiulizwa kuhusu muundo, rejelea vipande, mishororo, vina, mizani, mshororo wa mwisho na beti katika lile shairi. Swali la tano ambalo huwakanganya wanafunzi, mwanafunzi ameulizwa eleza nafsi neni ni nani ama eleza nafsi nenewa ni nani. Nafsi neni ni msemaji katika shairi ama sauti ya msemaji. Nafsi nenewa ni yule anayelengwa katika shairi. Swali la sita, eleza toni ya nafsi neni katika shairi.
Hili neno toni limetokana na neno la Kiingereza tone. Kwa hivyo toni ni hisia za msemaji zinazoibuka kutokana na uteuzi wake wa maneno. Kwa hivyo hizo hisia zinaweza kuwa za furaha, huruma, masikitiko, mapenzi, uchungu na kadhalika. Kiswahili ni somo rahisi kama kijiko kwa papai. Kwa hivyo mwanafunzi, usisahau nitumie maoni yako, sambaza huu ujumbe, share ili uweze kusaidia mwenzako. Pia usisahau bonyeza subscribe. Asante, barikiwa.